Leo tunaongea kuhusu scam alert kuhusu amenities ama kampuni yoyote yenye inapitisha hizo 3 phase kwa plot yako ya 50 by 100, ama kampuni yoyote yenye inapitisha ile pipe ya maji yenye inatoshana hivi inapitishwa kati ya kashamba kako kwa 1 acre, ama kampuni yenye inapitisha pipeline inapitisha diesel wa diesel, hiyo cables hizo, yes, amenities hizo hizo pipe zimewekwa, zimechimbiliwa huko chini na zinapitia kati ya shamba yako. So leo kwa Land Surveying Civic Education class tunaongea kuhusu scam alert ya utilities and amenities kupitiwa kwa shamba yako bila wewe kukompensatiwa in monetary terms, bila wewe kupewa pesa na wamepitisha ile kitu. So let me give you a studies. So kampuni yoyote yenye inapitisha maybe three phase cable, three phase stima kwa shamba yako, ujue wanga kwa ground wanga hivi. So anytime wakifanya hizo project, hizo project wanga iko na jina yake. Alafu after hiyo project ikiwa na jina yake, huanga kama wanapeleka stima, kuna wako na yule officer anaitangwa wa GIS officer, Geographical Information Science officer. So sasa yule officer huanga anajuanga ako na touch ya ground. Juu kwa ground huanga anafanya kitu inaitwa spatial analysis. So kwa ground anajua vitu kama terrain inatoshana aje, anajua distance inatoshana aje, anajua cable zao zinaenda distance inatoshana aje. So kama kwa project kwa ground huanga wanaandika hii project, hii ndio jina ya project na tunaenda 300 kilometers. Wakienda 300 kilometers, ile kampuni lazima ipeane allowance either 50 more kilometers, 50 more kilometers, kwa sababu kama tunaenda distance ya 300 kilometers, kuna mahali maybe cables zinaweza kosa kufika, zingine ziharibike, so lazima wapeane allowance ya over 50 more kilometers. So kwa ground washafanya hizo studies zote. So yule officer, the GIS officer, wanga kuna kitu inaitwa kama terrain venye inatoshana, kuna optimum route, kuna shortest route possible analysis. Sasa zile vitu kama terrain, kama ni cable za pipeline ama cable za maji, wanajuanga kuna mahali terrain itakuwa inapanda, na sasa hapo terrain inapanda, kuna ile type of pipe inatumika, ama kama ni cable za stima lazima zienhanciwe, kwa sababu sasa tunapandisha stima na inabidi imevutwa, hatutakuwa tunaweka post tatu, lazima tuweke zingine mbili za kuenhance na zingine waya mbili za kuvuta zile cable ili zile utility amenities bado ifikishe amenity yenye inapeleka huko mbele. So sasa kwa ground kampuni ya hiyo ya pipeline ama ya maji ama hiyo ya stima huanga isha invoiciwa all the cabling, all the expertise ya kufanya hiyo optimal route ama shortest route possible analysis imebiliwa hiyo ya 300 kilometers, na wanaongeza budget ingine ya miscellaneous wanaongeza. So hiyo ndio kampuni. So kampuni ikiambiwa iende kotini, hiyo ndio report huwa ina produce. Sasa kwa ground wao wanakujanga wanatumia shortest route possible. Shortest route possible wanapitia shamba yako. Shamba yako wewe juu ni Kanothia na civic education hujui right zako na uko na title deed, wanakuja wanapitishia ile maneno katikati. Wakipitishia maneno cable pale katikati, ujue lazima wana save cost. So sasa kama walikuwa wanaenda 300 kilometers, wataenda kwenda 90 kilometers. Wakienda 90 kilometers, unaona hii 210, hawa ndio wale mabosi, hiyo ni yao ya mfuko. Alafu ujue before waeke hizo project kuna kitu inaitangwa environmental impact assessment. Environmental impact assessment iko na civic education, lazima wanajamii waelimishwe, lazima watu, kuna pesa wanga zimegharamika hata za kufunza ya wanajamii wazee waketi chini wachinjiwe mbuzi. Hizo pesa zote ziko kwa ile environmental impact assessment, because we must be able to be friendly with the community na tuone tufanye baraza za wazee ili sasa wazee wakubali ile project yetu iende kwa ground. Hizo pesa zote kwa ground huonangi hivi, huwa mnaitwa tu meeting moja kwa chief. Mkiitwa meeting moja kwa chief, mnapewa karatasi blank. Karatasi blank mnaambiwa msign number 1 Njogu Surveyor of ID this number, una sign juu umetoka baraza ya chief. Kumbe hiyo karatasi itatumika kuattach. Sasa consent itawekwa page 1, page 2. Hii karatasi ulisign inaatachiwa kama page number 3, page number 4, page number 5. So mahali Usign ati uweke jina yako ya ID card ama uweke jina una sign, ujue hiyo karatasi inaweza atachiwa kama page number 3, number 4 ya consent pale. Na sasa itakuwa ngumu sana, wewe utakuwa unasema shamba yako hukupeana consent, hakuna mahali ulisign, lakini walishapata pata details zako. So civic education is very important. In short, wakati cable za stima zinapitishwa three phase kwa shamba yako, ama ile pipe kubwa ya maji, ama ile pipeline inapitishwa kwako, one thing ikipitishwa shamba yako huwezi develop. Again uko under risk kwa sababu three phase imepitishwa juu ya kwako, ama hiyo pipe ya diesel imepitishwa chini ya shamba yako. So inamaanisha huwezi jenga ground floor hiyo, huwezi anza kujenga hapo, huwezi pewa na county approvals ili ujenge hapo. So kwa civic education, kabla wapishe hizo vitu, ensure amekucompensate, na si pesa kidogo. Lazima uambie hii shamba nilikuwa nataka kujenga rentals, na hizi rentals zilikuwa zinipe hizi pesa for the next 50 ama 100 years. They must compensate that. Na mimi hizi vitu kwa ground hiyo ongeanga kwa sababu nimekuwa na kesi na nini, wakati hizo kampuni ziliandikiwa, walibidi wametoa, waliandikiwa barua na walitoa hizo three phase, kwa sababu hamwezi niambia that mnapitishia cable three phase kwa three phase. Unajua ile ni cable za stima zinaweza nichoma, zinaweza nifanyia nini. Mnaenda ile pande ingine, mkienda ile pande ingine juu mmefanya feasibility analysis, mmeona ile pande ingine mko na potential customers. Wale potential customers kuna 1000 customers. 1000 customers mnawainstalia hizo cable zao, hata kama ni za maji ama za pipeline, mnainstalia na 40,000 per customer. So 40,000 times 1000 customers, hizo ni 40 million day one. Alafu shamba yangu ka 50 by 100 yenye nimenunua na sweat mpitishe. So it's time you know you are right. Na hiyo ni land scam alert ya civic education ya utilities. Before apitishe utilities yako, pata financial analyst aandike report so that wa compensate equal value ya ile pesa. Usipangwe 60,000 70,000 unaenda umenyamaza pale. Ukipewa 60,000 kwa ground, report zimeandikwa ulipewa 600,000. So civic education is very important.